Kwanza nipende kuwashukuru kwa kuweza kufika waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Amibalo, ni manager wa Lukamba. Tuko hapa kwa sababu kuna jambo ambalo leo tunataka kulizungumzia sisi kama uongozi wa Lukamba pamoja na mheshimiwa mwenyewe Lukamba hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha waandishi wa habari wote. Kutakuwa na maswali ambayo mtaweza kutuuliza nini na kila kitu, na yote yatajibiwa hapa hapa. Lakini mbele yangu niko na timu kubwa ambayo kila mmoja atazungumza hapa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru, nitoe shukrani za dhati kabisa. Tuko na mzee wetu ambaye ataanza kujitambulisha na kuzungumza mawili matatu, alafu tutaendelea moja kwa moja. Karibu mzee wangu.
Asante sana. Nitasikika hapa au nikae center?
Kusogezee hivi au utasikia?
Hapa.
Itasikika.
Hapa center.
Akae center eh? Basi kwa heshima. Njoo mzee wangu, njoo, njoo, njoo baba.
Baki. Yeah. Habari za muda huu waandishi ambao wamehudhuria katika event hii kubwa kabisa, naweza kusema kuwahi kutokea Tanzania. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa kampuni ya uzalishaji wa filamu na music na mambo mengine mengi yatakayoendelea. Kwa nafasi yangu niko kama baba, kama mlezi, kama mshauri wa production, lakini kama msanii, kwa sababu tumekutana watu wenye vision kubwa. Lukamba kama CEO ana vision kubwa na amenichukua mimi kwa sababu anaamini pia kwamba mimi ni mtu mwenye vision kubwa no matter what. Watu wengi wanakwama kwa sababu ya mentality kwamba kwa umri kama wa kwangu si inabidi usubiri kufa tu na labda starehe yako ishuke sasa kwenda mpaka kwenye ugoro kwa maana ya kuoza. But you guys are different from those people. Mimi nina ndoto kama na miaka 18 na ndio maana niko na mtoto mdogo Lukamba. Kwa kifupi, msubiri mambo makubwa kutoka kwetu. Kama nilivyosema, tuna vision kubwa. Thank you so very much for your time and I'm out.
Okay, thank you.
Sawa?
Okay, haya. Lakini pia kabla hajaongea Lukamba mwenyewe, tupo na ndugu yetu hapa ambaye atajitambulisha na yeye kwa namna moja au nyingine, tutakwenda kumfahamu pia. Karibu. Njoo kae hapa mheshimiwa, kwa heshima yako.
Mi naitwa Mr. Joseph Mlelwa. Ni rafiki, ni ndugu, ni family na Lukamba na ni mkurugenzi pia wa kampuni zangu, lakini kama Filamu Zetu Production pamoja na Mlelwa Online. Lakini nipo hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yangu Lukamba. Lukamba ni mtu ambaye ana roho ya tofauti sana. Anaweza kuwa ana kitu chake kinachofanana na cha kwangu, lakini the same akasupport cha kwangu. Kwa hiyo mimi namchukulia kama brother, namchukulia kama mtu fulani ambaye anaenda kulibadilisha hili taifa kwenye tasnia ya filamu na production kwa ujumla. Kwa hiyo nachokiomba tu Watanzania wamsupport, kwa sababu hiki anachokifanya kinaenda kuwasaidia watu waliokuwa nje, walikuwa na ndoto za kufanya vitu vikubwa, lakini hawakuwa na opportunity. Opportunity ndio hii, ofisi inazinduliwa, kuna mambo makubwa yanakuja. Kwa hiyo natamani kuona inafika hii habari kwa Watanzania, wanaenda kumpokea Lukamba, wanaenda kupokea hizi product ambazo anazileta, kwa sababu hiki anachokifanya tunajua sensa inafanyika, lakini yakija matokeo mtaona. Mimi by professional nimesoma statistics, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam pale na degree moja ya uchumi na takwimu, lakini ninavyofahamu kwa takwimu za haraka haraka tu, tumekuwa na tatizo kubwa sana la unemployment hapa Tanzania. Kwa hiyo tatizo la unemployment ni tatizo ambalo serikali inaweza ikawa ina changamoto kubwa kulisolve, lakini wanapotokea kina Lukamba wanayetoa opportunity kwa watu waweze kupata ajira, waweze kupata a lot of things, ni opportunity kwa nyinyi waandishi wa habari kuwafikishia Watanzania ili waitumie hii kama fursa waweze kuachieve katika maisha yao. Mimi nafikiri niishie hapo. Shukuru sana Lukamba, asanteni.
Thank you.
Nafikiri tumewasikia ndugu zetu walioweza kujitambulisha hapa. Moja kwa moja nisipoteze muda, nimkaribishe Lukamba mwenyewe ambaye atazungumza, alafu atakwenda Kumkaribisha mke wake kuzungumza na yeye pia. Kwa hiyo kwa sasa, ndugu waandishi wa habari, nichukue fursa hii kumkaribisha msanii wangu Lukamba aweze kuongea na nyinyi kuwajuza ni nini ambacho leo amewaita. Karibu.
Okay. Sogeza hivi. Okay, sawa, uongo. Habari za saizi, leo kwa mbele yenu naitwa Lukamba. Nadhani kidogo leo mmeona kuna utofauti kidogo, kwa sababu nimekuja kivingine kidogo. Kwanza lengo kuu ni kuzindua kampuni yangu pendwa kabisa ya Imagix Media. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni kwa muda mrefu sana, na ndoto hii ni ya muda mrefu sana. Nimefanya kazi ya production almost kama miaka 10 sasa, mpaka kuweza kumiliki production yangu kama production sio kitu kidogo sana, kitu kikubwa sana. Kingine ninachotaka kukizungumza hapa kwa vijana wenzangu, najua kuna watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, Lukamba kwa nini abadilishi gari, Lukamba kwa nini afanye hiki, Lukamba kwa nini afanye hiki, lakini mimi nilikuwa na lengo kubwa sana ambalo la kuja kufanya baadaye, na lengo lenyewe lilikuwa ni kufungua kampuni ya production, kwa sababu niliamini nikifungua kampuni ya production nitaitendea haki career yangu. Nimejituma sana kama mnavyofahamu, na experience ya kutosha sana. Nimefanya kazi na Diamond almost karibia miaka 6. Nimezunguka nchi nyingi sana, lakini sasa ni muda ambao nahitaji kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Na maana kwamba kuna watu wanafunga harusi zao watamhitaji Lukamba, kuna watu wanatengeneza filamu zao watamhitaji Lukamba, kuna watu wanataka kutengeneza documentary watamhitaji Lukamba. Nipende kuambia nipo available na sehemu sahihi ni Imagix Media kwa ajili ya kazi zako. Na pia fursa hii au nafasi hii niliopewa na Mwenyezi Mungu sio kwa ajili yangu peke yangu, ni kwa ajili ya watu wote ambao wana vipaji kama mimi. Nimefungua kampuni hii sio kwa ajili ya majivuno au kujionyesha kwamba fulani tu wala kwamba baba amefungua kampuni, hapana. Kampuni hii nimefungua kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana wenzangu. Nataka twende wote. Nataka twende wote. Ndio kwanza imefika, ina wafanyakazi wawili tu. Nahitaji watu wengine wengi sana, nahitaji videographer kutosha, nahitaji photographer kutosha, ma editor, graphics designer. So naamini kupitia kampuni ya Imagix Media, kampuni yangu itatoa fursa kwa vijana wengine ambao wanakuja, na leo kesho tuone kina Lukamba wengine. Sawa.
Yeah.
Kwa vizuri eh? Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na Watanzania, naombeni support yenu. Nilosimama hapa, nilokaa hapa ni kijana wenu Lukamba. Nimekuja kwa lengo moja tu la kufungua kampuni yangu na kuwatangazia kampuni yangu ya production ambayo ina deal na masuala ya photography, videography na kila kitu ambacho kinahusiana na production. Asanteni sana. Kuna kitu kingine ambacho nataka niongezee?
Amkaribishe shemeji hapo, akaribishe maswali.
Ngoja tumalizie. Kama kutakuwa na maswali na majibu.
Kwanza hongera, ni hatua kubwa na imani umepiga kutoka kwenye kule ulipokuanzia movie mpaka hapo kuwa na production kubwa kama hii.
Asante sana.
Pengine ulitumia muda gani kuiandaa hii production mpaka kufika hapa hivi?
Production nimeandaa almost kwenye miaka mitatu. Miaka mitatu nimejibana sana. Nimejibana vya kutosha sana. Ningekuwa ni mtu ambaye nataka kuonyesha tu kwa watu binafsi, ningekuwa Ningekuwa na uwezo wa kununua magari nikasema nikae na familia yangu na mke wangu tufanye.